Na katika siku ya leo tutakuwa tukitafakari neno la Mungu kupitia kitabu hiki kinachoitwa Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Na katika Mwongozo wa Kujifunza Biblia somo la nne linasema nafasi ya Biblia. Katika wiki hii tumechunguza lesoni na tumejifunza vitu vingi sana, lakini kuna mambo kadhaa ya msingi ya pekee katika somo la wiki hii linalosema ya kwamba nafasi ya Biblia. Katika somo hili ambayo tulikuwa na kielelezo fungu letu elekezi kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 4 fungu la 12 ambayo inasema, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Unaposema nafasi ya Biblia na fungu la kukariri linaonyesha neno la Mungu lililo hai na neno la Mungu ambalo lina uwezo wa kutambua mawazo ya mwanadamu, neno la Mungu ambalo lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho. Na haya yote tunapoyachunguza tunagundua ya kwamba neno la Mungu pekee ndilo ambalo daima litakuwa msaada kwako. Na jambo la msingi ndani ya mafundisho haya ya wiki hii ya kulitambua neno la Mungu, lakini kuelewa uwezo na nguvu iliyopo katika neno la Mungu, lakini pia kuelewa makusudi ya neno la Mungu, matakwa, mamlaka ya neno la Mungu. Kwa nini hiyo matakwa, makusudi au mamlaka ya neno? Hivi ni vitu vya msingi sana katika somo la wiki hii. Kwa sababu gani? Jambo pekee ni hili ya kwamba Mungu ametuletea neno lake. Yaani Mungu amejifunua kupitia neno lake. Lakini pia Mungu alijifunua kwetu kupitia viumbe vyake. Na hivyo basi tunaweza kuelewa, tunaweza kumfahamu, tunaweza kumjua Mungu kupitia hili neno lililofunuliwa kwetu. Sasa ndani ya hili neno kuna mamlaka ya neno. Ndani ya hili neno kuna matakwa, makusudi yake. Sio tu kitabu ambacho mtu anaweza akakiendea. Sio ni kitabu ambacho mtu ambaye anaweza akataka matakwa yake yaongozwe na Biblia. Biblia ni kitabu kilicho hai. Biblia ni kitabu au ni neno lenye uhai na lina nguvu. Na hivyo lenyewe peke yake lina matakwa, lina makusudi yanayojitegemea. Hayategemei matakwa ya mwanadamu, hayategemei makusudi ya mwanadamu, hayategemei kwamba eti mwanadamu aweze kuliongoza. Lenyewe linajiongoza. Na ndio maana tunaposoma katika sehemu hii nafasi ya Biblia, pia tumechunguza kupitia lesoni hii au kupitia mwongozo huu kujifunza Biblia, tumechunguza kupitia kile kitabu cha Timotheo wa pili ile sura ya 3 fungu la 14, 16, ambapo inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Na si tu kutufundisha, lakini pia neno hili ambalo ni pumzi ya Mungu linaonya. Na si tu kuonya, neno hili ambalo ni pumzi ya Mungu linaadibisha. Na si tu kuadibisha, neno hili ambalo ni pumzi ya Mungu linatuongoza. Ndio maana unaposoma kile kitabu cha Zaburi ya 119 na fungu lile la 105 ambapo anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Lakini pia unaposoma kile kitabu cha Yohana 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo hili neno la Mungu ambalo tumelichunguza ndani ya wiki hii linatuonyesha ya kwamba lenyewe linajitegemea. Hiyo lazima ulielewe na nilielewe pia ya kwamba lenyewe linajitegemea, na kwa sababu lina uwezo, Ni kwa sababu, na kwa sababu lina nguvu, lakini na kwa sababu lina uwezo kutambua mawazo ya mwanadamu, lakini pia ni neno ambalo linaweza kugawanya roho na nafsi, hivyo haliwezi kuongozwa na matakwa ya mwanadamu, linajiongoza lenyewe. Na hivyo mwanadamu, ili umjue yeye aliyeleta neno, yeye anayefunuliwa kwa neno, ni sharti mimi nilikubali neno, nililiamini neno na niliishi neno. Na hii inakuelekeza wapi? Inakuelekeza sehemu hii ya kwamba ili kumjua Mungu, ili kujua makusudi, ili kujua matakwa ya Mungu kupitia neno lake kwa ajili ya ukombozi wako na ukombozi wangu, tunahitaji jambo moja pekee, na jambo hili ni kwamba ninapoliendea Biblia, ninapoliendea neno la Mungu, lazima nikubali mawazo yangu, matakwa yangu, makusudi yangu visalimishwe. Ya, nikiliendea neno la Mungu katika mkutaza wa matashi yangu, nikiliendea neno la Mungu katika mkutaza wa mipango yangu, makusudi yangu, sio makusudi ya Mungu na si mkutaza wa Mungu, sio rahisi ya kujua siri zilizoko katika neno la Mungu, sio rahisi, lakini itakuwa vyepesi sana na neno la Mungu litakuwa tamu sana pale mimi ninaposalimisha matakwa yangu, pale mimi ninaposalimisha mawazo yangu, pale mimi ninaposalimisha kila kitu chini ya miguu ya Yesu Kristo. Na hatimaye, kwa sababu Yesu Kristo ndiye neno aliyekuja duniani na akafunuliwa ili tujue makusudi ya Mungu, ili tujue mapenzi ya Mungu kupitia yeye. Hivyo tukijisalimisha kwake na tukataka sasa neno lituongoze, kama linavyosema kwamba mamlaka yake na makusudi yake ni kwamba kuongoza sisi wanadamu, kutuadhibisha. Na unapozungumza habari ya kutuadhibisha ni kwamba wakati fulani unapokuwa na moyo wa kujifunza, wa kutaka Mungu azungumze na mambo yaliyo ndani yako, mambo yaliyo ndani yangu, ayafunue, anionyeshe udhaifu, ayafunue dhambi, yafunue makosa, na hatimaye niuendee msalaba. Ukimwendea Mungu kwa moyo huu wa unyenyekevu, Mungu atajifunua kwako. Neno lake litakuwa jepesi, neno lake litakuwa wazi, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza na kukufunulia kile Yesu alichokusudia na kukufunulia kile Baba wa mbinguni alichokusudia. Kwa hiyo neno hili lina mamlaka, na mamlaka yake ni kwamba mwanadamu kamwe asiliendee kwa utashi wake, hawezi kukutana na siri iliyoko ndani. Mwanadamu akubali kuacha vya kwake pembeni na amwendee Mungu kwa unyenyekevu, ili kwamba neno la Mungu liweze kumfunulia makusudi yaliyokusudiwa hata likaandikwa. Kwa hivyo katika somo hili ujue ya kwamba ili liingie ndani likakae, kama vile ambavyo Yohana anasema 15 ile anasema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli, ninyi ni matawi. Lakini anapoendelea kusema pale anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ili neno la Mungu likae ndani, na litakapoenda kukaa ndani, jambo litakalotokea ni nini? Jambo litakalotokea ni hili ya kwamba litaenda kugawanya nafsi na roho. Maana yake ni nini? Anapoenda kugawanya nafsi na roho anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba mara nyingi nafsi ina matakwa yake na hatimaye roho ina matakwa yake. Ndio maana sehemu fulani Yesu wakati akiwa na wanafunzi na anapo katika huduma za maombi, anawakuta wanafunzi wamelala, Petro, Yohana na Yakobo wamelala, anawaambia waamke wakeshe pamoja naye, na anaenda naomba, anarudi anakuta wamelala. Baadaye anawaambia amkeni, kwa sababu mwili ni dhaifu na roho i radhi. Kwa nini? Ni kwa sababu unapozungumzia habari ya mwili unazungumzia habari ya nafsi. Unapozungumzia habari ya roho inazungumzia habari ya yale makusudi ya Mungu. Na ndio maana Waebrania 4:12 inasema ya kwamba Hili neno lina nguvu, hili neno ni hai, hili neno lina uwezo wa kutambua mawazo yetu, hili neno lina uwezo wa kugawanya nafsi na roho. Neno linalobadilisha litakuondoa kwenye maisha ya mwili, litakuondoa kwenye maisha ya nafsi na hatimaye litakuongoza kwenye maisha ya roho. Na ndio maana sehemu nyingine anasema mtu aliye katika hali, huyu ni Paulo anazungumza, mtu aliye katika hali ya mwili hawezi kuyatambua mambo ya Mungu kwa sababu yatambulikana kwa roho. Kwa hiyo katika kuliendea neno la Mungu nikiwa katika muktadha wa kimwili, kuliendea neno la Mungu nikiwa katika muktadha wa nafsi, siwezi kulielewa. Lakini kama nitaliendea kwa Roho, kwa sababu Roho ndiye aliyelifufia neno hili, hatimaye nitalielewa na hatimaye nitalipenda. Na ndio maana katika sehemu hii tumegundua mambo mengine. Jambo lingine tulilogundua kupitia lesoni hii ni kwamba lazima tuwe na muda wa kulichunguza neno, muda wa kulitafakari neno na muda wa kuwa na maombi. Hatupaswi kulichunguza neno la Mungu bila maombi. Kwa nini? Kwa sababu yuko mwalimu anayeliongoza neno, ni Roho Mtakatifu, na kwa namna ya pekee ni lazima yeye afanye atuongoze kulichunguza neno, na ili kutuongoza lazima tumuombe akae nasi. Lakini jambo lingine la pekee katika sehemu hii, tukiangalia ukweli wa Biblia, madai ya Biblia, hiyo nimeshazungumzia. Lakini pia tuliangalia kitu kingine, ya maandiko yana mamlaka, hiyo nimeshazungumzia. Lakini silaha yenye nguvu zaidi, kwamba hakuna jambo lolote ambalo mwanadamu anaweza akashindwa ikiwa neno lililo hai likikaa ndani yake. Jaribu lolote linaweza kumkuta, lakini kama neno likikaa ndani yake. Na ndio maana hata wakati fulani Zaburi inaandika inasema ya kwamba neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda nini dhambi. Kwa hiyo hata dhambi inaweza kupotea kama neno litakubaliwa likae ndani. Lakini pia jambo lingine katika somo hili la wiki hii linalosema nafasi ya Biblia, inazungumza kitu kingine, hali ya moyo. Na iko pale pale, hali ya moyo. Na ndio maana Waibrania inasema kwamba lina uwezo kutambua mawazo ya mwanadamu, na hilo ni hali ya moyo. Kwa asili hali ya moyo, Biblia inatambua ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Moyo wa mwanadamu una ugonjwa wa kufisha. Hiyo ni hali ya moyo. Sasa hiyo kwenye lesoni hii inatuambia namna gani tunavyoiendea, namna gani tunavyoiendea Biblia, hali yangu ya moyo ikoje ninapoiendea Biblia. Na hii kwa sababu moyo ni mdanganyifu na ugonjwa wa kufisha, wenyewe mara nyingi hautaki matakwa ya Mungu, hivyo lazima uutengeneze, lazima nihakikishe moyo wangu umeshushwa, umesalimishwa, umenyenyekezwa ili kwenda kukutana na maelekezo. Naposema maelekezo ya Mungu ni kwamba haya ni matakwa ya Mungu. Mungu ameniletea ili kwamba mimi niaishi kwayo, na hivyo ninapoyaendea haya, na inamaanisha kwamba niwe tayari kupokea, niliamini, likae ndani yangu. Nikishaamini likikaa ndani yangu litaanza kufanya kazi, na kazi ya kwanza neno la Mungu, kwa sababu Yohana 17:17 inasema ya kwamba neno lako watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Jambo la kwanza ni kuanza kutakasa. Kwa neno likikaa ndani litaanza kunitakasa, na linapolitakasa manake linaondoa takataka, linaondoa uchafu, linaondoa kila jambo ambalo litafanya Mungu ya Roho Mtakatifu asikae ndani, litaondoa hivyo vitu ili yeye Baba wa milele, ili yeye Yesu Kristo, ili yeye Roho Mtakatifu wakae ndani yangu, na hatimaye itimizwe lile andiko linalosema ya kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, na mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitakaa kwake, nitakula naye, nitatembea naye.
Hiyo ni katika Ufunuo wa Yohana 3 fungu la 20. Kwa hiyo ili lifanyike ni lazima moyo kubali. Usiendee Biblia, nisiendee Biblia kwa moyo, kwa matakwa ya moyo wangu. Niendee Biblia katika hali ya moyo unaokubali kufundishika, unaokubali kuonywa, unaokubali kufuata maelekezo ya neno la Mungu, sababu neno la Mungu li hai. Tunahitaji unyenyekevu tunapoliendea neno. Tunahitaji moyo wa uliosalimishwa, unaotaka kuelekezwa kwa neno. Kinyume na hapo, leo unaweza kuwa shahidi, popote pale ulipo unaweza kuwa shahidi. Watu wengi wanaosema wanaliamini neno, wanaosema ni Wakristo, utagundua wanachokisema na uhalisia wa maisha. Inawezekana wakati fulani nimesema ya kwamba mimi ni Mkristo, lakini je, Ukristo wangu ni uhalisia? Hiki ndicho ambacho mwandishi anasema ya kwamba tunakataa neno la Mungu kupitia uhalisia wa maisha yangu. Uzoefu wa maisha yangu ndio unaonyesha unakataa kwamba Mungu, kwamba yani neno lake siliamini. Na hivyo Mungu anisaidie na akusaidie pia kuelewa ya kwamba neno la Mungu liko hai na daima ukiliendea kwa moyo unyenyekevu litakubadilisha, na hatimaye hicho unachosema ya kwamba unaliamini litakuwa dhahiri. Hii inaonyesha wazi kusema ya kwamba unaliamini na kwenda kanisani, bado maisha yangu, tabia yangu haiendani na neno la Mungu. Ninalikataa neno. Ninahitaji neema yake, ninahitaji hekima yake, ninahitaji uongozi wake, ili kwamba neno lake liweze kuwa msaada katika maisha yangu, liweze kubadilisha mfumo na matakwa yangu binafsi, lakini matakwa yake, mamlaka yake iweze kuwa sehemu ya maisha yangu. Na nimekuwa naimba huu wimbo namba mbili ya hiki kitabu kidogo cha hizo tenzi za rohoni, inaposema kwamba niamshe tena. Tunahitaji moto wa Roho uwashwe ndani yetu tena. Tunahitaji tufufuliwe. Wengi tumekufa na tumezama katika mambo ambayo tunapoyafanya ni tafsiri moja kwa moja kwamba neno la Mungu tumelikataa. Lakini Mungu atusaidie kuweza kurudi kwenye neno lake. Masomo haya yanifanye kusogelea msalabani, yanifanye kurejea kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, ili kwamba yeye pekee aweze kunibadilisha na hatimaye niongoze. Na wewe pia msikilizaji na mtazamaji, Bwana akusaidie siku moja. Huenda hujalipokea, huenda hujalikubali neno, huenda hujawa Mkristo ama umekuwa Mkristo lakini sio Mkristo wa kweli. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie mimi pia tuweze kuwa Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli ni wale wanaosikiliza neno, wanaokubali neno liwabadilishe na wanaokubali kuishi kulingana na neno. Na Bwana akubariki.